Mweze kituli sambiki mweze kituli kweyata kabala kokeiwa ni nzou tukarate tundia. Hello guys, and how are you doing? It's us again, Nick KTV. Welcome once again. Leo tuko na story ya Ken wa Maria. Ken wa Maria ni mmoja wa wale wasee wana trend sana kwa online streets, especially kwa wasee wa Ukambani. Huyu msee alijibuild kupitia YouTube na social media, akianza tu na storytelling za mtaa, but sahi ako level ingine. Sijui kama mnakumbuka hii song yake ya kitambo alikuwa anaimba, kuna ile wimbo yake ya Stove na kuna ingine ya Kabaloko iwe ni nzou tukate tundia, eh? Hiyo ni storytelling. Pia na kuna hii pia wimbo ingine yake ya Katoko, eh? Ni jamaa mbaya sana, na basically Ken ni storyteller mwenye anapenda kuleta beast moto moto, especially kuhusu wasee, Media na celebs. Utampata akiongea sana kuhusu mambo tu yake, na ni msee mwenye hata hapendi mambo mingi. Huwezi msikia na mastori ya watu. Kama story si yake, ni storytelling anafanya. Na si msee wa mascandals, si mzee ati unampata hapa, unampata pale, unampata pale, hakunanga. Na anachanganyanga mambo yake na Kiswahili, Kikamba na Sheng. So content yake ina hit watu wengi. Anakuanga msee amesoma. Usimwone tu akiimba, huyu ni msee amesoma, msee anajua kujipanga. Mzee mbig, mzee wa kuheshimiwa sana. Na style yake iko unique, ako direct, hakuna filter mingi. Anachukua story ndogo aipeleke deep hadi inakuwa full drama. Hii ndio imefanya watu wengi wamfollow juu anajua kubamba audience. By the way, I can say Ken wa Maria is the number one Ukambani. Anahit vibaya sana man. Kwanza kwa storytelling ni mkali sana. Imagine wewe niambie, alikaa chini akaleta ile wimbo ya Kavaloko Keiwe ni Nzou. Akaleta hii story ingine ya Katuku. Kuna ile ingine ya kitambo ya Stove. Kuna ingine ya kitambo ya Fundamentals. Unaona? So ni msee akona kitu yake. Ni msee anakuanga unique sana. Aha, na tumesema style yake iko unique, ako direct, hakuna filter mingi, anaweza chukua story dogo ipeleke deep hadi inakuwa full drama. Eh? Na hii ndio imefanya watu wengi wamfollow juu anajua kubeba audience. Lakini sio wote wanamkubali, right? Wengine wanasema ana push gossip sana. Na sometimes anaongeza chumvi kwa story, eh? Kuna wale ufeel ana cross line kwa privacy ya watu, but mimi naweza sema no, right? Mweze kitule sambiki mweze kitule kweja hiyo ni yake bado. But kusema ukweli, kwa game ya content creation Kenya, Ken wa Maria ako juu sana. Anajua venye ya kushika attention ya watu na kuwafanya wakae glued kwa screen, right? Utampata kwa events ana kill, kwa show ana kill, akienda wapi ana kill. Yaani anashika kila place yote, ana make sure ana kill. Unaona? Hakuna mahali Ken amekanyanga watu ati wakaboeka, wakaanza kuregret kwa nini tumekamata kwa show. Pia ni msee mwingine anakuanga mtulivu na hananga mafurugu mafurugu. Si wale watu unajua huyu mtu akanyanga huko kutakuwa huyu ni msee ametulia na hananga mambo mob. Tupatane next time. Subscribe and like.